Ni athari za mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha na ni jukwaa la KTN mtazamaji, tunazungumzia athari za mvua hii ambayo inanyesha katika sehemu mbalimbali za humu nchini. Studioni naye Dr. Richard Mwita ambaye ni kaimu naibu mkurugenzi wa huduma katika idara ya utabiri wa hali ya hewa ama hali ya anga. Bwana ama daktari, Mkenya yule wa kawaida anataka kujua hii mvua itanyesha hadi lini, ili mwelezee ajue ama mwisho wa Disemba ama Januari ikianza ama hatujui.
Tulipeana utabiri wetu na baadhi ya vile vipengee ambavyo tunavitoa katika utabiri wetu ni mianzo na pia miisho ya mvua. Tunatarajia kwamba katika maeneo ya nchi tutaanza kuona kule kudidimia kwa mvua hii ya msimu kuanzia wiki ya pili kuelekea hadi wiki ya tatu mwezi huu wa Disemba.
Naam.
Hata hivyo kuna baadhi ya maeneo labda huenda
Wiki ya pili inamaanisha ni wiki ijayo.
wiki ijayo, kuanzia mwisho wa wiki ijayo na kuendelea hadi wiki ya tatu.
Naam.
Hata hivyo huenda kuna maeneo yakapitiliza, labda mvua ikaendelea hadi mwisho wa Disemba. Ila kulingana na tahadhari ambazo tunapeana, ingalikuwa ni jambo la busara kwa Wakenya kuendelea kusikiliza na kupokea zile tahadhari zetu, kwa sababu kila wiki tunawapa iwapo kuna mabadiliko yoyote, ili wakaweza labda kubadilisha katika ile mipango yao. Lakini kwa sasa hivi tunatarajia kwamba mvua kuanzia mwisho wa wiki ya pili kuelekea wiki ya tatu huenda ikaanza kutokomea.
Daktari, kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, inawezekana kwamba hali ya anga inaweza kuwapiga chenga kidogo, kwa sababu kuna watu ambao wanasema bahari inaendelea kujaa, pengine bahari itafurika mpaka maji yapatikane huko Voi yakielekea huku. Je, inawezekana ikafanyika bila nyinyi kujua?
Wala kwa kweli ni kwamba sisi ambao ni watabiri wa hali ya hewa, kazi yetu ni zaidi na utabiri, kwa sababu pia tunanakili vile viwango mbalimbali vya viashiria mbalimbali vya hali ya anga kama vile mvua, hali ya joto na mengineo. Na kwa hiyo tunahifadhi tarakimu hizi, na katika kule kutathmini hizi tarakimu tunaweza tukaeleza mwelekeo wa tarakimu hizi, na kulingana na rekodi tulizo nazo ni kwamba kuna dalili kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Ila kimo ama kiwango ambacho haya mabadiliko yamefikia kwa sasa hivi ni kitu ambacho tunaendelea kukiangalia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo haiwezi katupiga chenga, kwa sababu siku baada ya siku tunajaribu kutathmini hizi tarakimu zetu.
Naam, tuzungumzie miundo msingi inachangia vipi kwa kuathirika zaidi hasa upande wa mafuriko?
Kwanza kabisa tujue kwamba kuna ongezeko la idadi ya watu katika ulimwengu na hata hapa nchini Kenya. Tukiangalia kwa mfano miaka 10 iliyopita, Wakenya labda walikuwa wamefikia tu milioni kama 30 hivi ama wamepitiliza kidogo. Ila kwa sasa hivi tunaangalia hali ya idadi ya watu labda imepitiliza zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna ile haja ya upanuzi wa matumizi ya ardhi katika ujenzi wa miundombinu, katika ujenzi wa majengo, malazi na mambo kama yale, viwanda, shule, ili kuweza kukimu mahitaji ya idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa njia moja ama nyingine pia tunaathiri ule uasili wa ardhi yenyewe. Kwa mfano, tunapoongezea barabara zetu ama tunapopanua, ni lazima tutachimba ile barabara, ni lazima tutauondoa ule udongo ili tuweze kuwa na nafasi ya kuiweka ile barabara. Jengo vile vile, mambo mengine vile vile. Kwa hiyo ina maana kwa njia moja ama nyingine ule utumizi wa ardhi pia kwa njia moja ama nyingine unachangia. Kwa sababu mvua inaponyesha na ipate kwamba hali ya ardhi imekuwa kidogo haijadhibitika, kuna uwezekano kwamba ule udongo mvua ikiwa nyingi utamomonyoka. Kutakuwa na ule mmomonyoko wa udongo, na maji yakiwa mengi zaidi basi yatafurisha sehemu fulani fulani ambazo labda zina mashimo. Kwa hiyo ina maana kwa njia moja ama nyingine miundo msingi isipo labda wekwa kwa njia ambayo inaweza ikadhibiti yale maji yakaweza kuweka hali ya tuseme ya mazingira kuwa kama ile ya pale awali, basi huenda tukawa tumeathiri zaidi.
Tukizungumzia idara ya hali ya anga, je, iko tu hapa Nairobi ama kuna maeneo kwa kila kaunti mko na matawi huko, na iwapo kuna afisi huko na maafisa ambao wanafanya kazi ya huko wanashirikiana vipi na serikali za kaunti ili kuweza kuwasaidia watu? Kwa maana kuna maeneo ambayo huathirika kila mwaka, wanajua mafuriko yakija watu watakufa, watapoteza mali, watapoteza mifugo, lakini yanaendelea. Inamaanisha kwamba maafisa wako hawashirikiani na hizo kaunti ama hakuna maelewano na ushirikiano kati ya idara yako na serikali, si za kaunti tu, serikali ya kitaifa vile vile?
Swali nzuri. Kusema kweli ni kwamba tulipokuwa na mchipuko wa serikali za ugatuzi tulionelea ni jambo la msingi. Hata kabla huo mchipuko wa ugatuzi tulionelea kama idara ya utabiri wa hali ya hewa kwamba huduma hii ni ya muhimu sana kwa Wakenya. Na kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kwamba tulisambaza ule utabiri wetu ama ule ujumbe wetu kwa njia ya kufungua matawi katika kaunti zetu 47. Katika kila kaunti tuna mkurugenzi ambaye anasimamia masuala ya huduma ya utabiri wa hali ya hewa katika kila kaunti, na anashirikiana kwa ukaribu sana na sekta mbalimbali na wadau katika kaunti zile katika swala kuu la hali ya hewa, ili katika mipangilio yao wakaweza pia kujumulisha na habari za utabiri wa hali ya hewa ili kuweza kuchangia katika kule kusimamia vyema zile athari ambazo huenda zikachipuka kutokana na hali ya hewa.
Naam. Na tukizungumzia, umezungumzia kaunti ya Narok na vile vile kaunti ya Garissa, tumesikia kwamba wamekuwa wana mpango na mchakato ambao unaendelea wa kuweza kuharvest haya maji ya kuyatumia baadaye. Je, kwa mtazamo wako mnatoa ushauri kwa hizi kaunti vile vile, ama kwa nini hizi kaunti mbili zinashirikiana, lakini kuna kaunti ambayo maji yataua watu na baada ya mwezi mmoja kutakuwa na kiangazi?
Kwa kweli, kwa ushauri wangu ama kwa maoni yangu binafsi kama mtafiti ni kwamba hilo jukumu ni letu sisi wote kama Wakenya. Tunaweza tukawa tuna vitega maji katika nyumba zetu, kwa sababu maji milimita 1 ambayo yametokana na mvua huenda yakajaza lile kopo ambalo uko nalo pale nyumbani. Kwa hiyo ina maana kwamba iwapo kila familia itakuwa labda na kitega maji katika nyumba yao ama katika sehemu wanamoishi, basi itakuwa ni njia moja ya kuchangia katika kule kuweza kuyahifadhi yale maji.
Lakini familia ikihifadhi maji itahifadhi maji kiasi gani?
Tukienda
Kwa mfano,
okay, yatakuwa ni madogo, lakini nimezungumzia kuhusu familia ambayo idadi ya Wakenya ni zaidi ya milioni 40. Kwa ina maana kwamba kwa mfano iwapo kila familia tuseme inaweza ikahifadhi hata lita 100 kwa mfano, iwapo kumenyesha leo, hayo ni maji mengi sana kwa watu zaidi ya tuseme milioni 40. Hata hivyo serikali nafikiria na wadau wengine wamekuwa labda na mipango fulani ambao kuna mabwawa katika sehemu fulani fulani ambazo pia zinachangia katika ile hali ya kutega maji. Kwa hivyo katika ushauri wangu ningesema kwamba tupanue yale mabwawa na labda pia tufanye zaidi ile tathmini kuangalia ni sehemu zipi ambazo labda huenda zikafaa zaidi kuongezea yale mabwawa. Jambo lingine ambalo ni la msingi ambalo tunaweza tukalifanya sisi kama Wakenya ni swala kuu la upanzi wa miti.
Naam.
Miti kwa kiasi kikubwa inachangia katika kule kuhifadhi maji. Na tunaona kwamba katika sehemu ambazo ni za chemchemi ya maji, tunaona kwamba sehemu iliyo na misitu mingi mara kwa mara hupati hali ya kufurika kwa maji, kwa sababu ile miti yenyewe pia nayo inashikilia maji. Kwa hivyo ule upanzi wa miti kwa njia moja na nyingine itachangia pia katika kule kuhifadhi. Alafu na yale niliyotaja pale tanzia kwamba sisi tunapofanya mipango yetu katika kujenga ama kupanua majengo yetu, miundo msingi na mambo kama yale, pia tutilie maanani kipindi kile ambacho tutakuwa na mvua, hivi maji yataenda wapi?
Naam.
Kwa hivyo tukitilia maanani yale, utapata kwamba maji hayatalete athari, bali yatalete Yataleta faida kwetu.
Asante sana daktari, tunashukuru sana kwa muda wako na ushauri wako wa busara mno. Natumai kwamba mtazamaji umeweza kunufaika na vilevile kufaidika. Shukran sana kwa kuweza kutazama taarifa ama jukwaa la KTN. Katika muda usiokuwa mrefu nitarejea na taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.